Kati ya mwaka mmoja hadi miaka miwili darasa moja inaisha. Kwanza kuanzia kwenye kuchimba msingi mpaka kukamilika, unaona inatumia muda mrefu sana. Ni urasimu ambao hauna maana yoyote. Maelekezo ya rais wetu sasa hivi ndani ya mkoa wetu yamesimamiwa vizuri sana, na ndio maana tunapongeza na kazi imekwenda kama inavyotakiwa. Lakini sio hiyo tu, basi sasa hivi ndio tunaona matunda ya fedha zile zile za Uviko 19 imeanza kuingia kwenye sekta nyingine, sekta ya maji, na tunatarajia itaingia nyingine kwa ajili ya sekta ya afya. Lakini nia ni njema kabisa, ni kusogeza huduma karibu na wananchi, na rais wetu anayasimamia vizuri. Na ninaungana na mheshimiwa mbunge kwa maneno aliyoyasema hapa kwamba tupuuze maneno ya wale wote ambao wanakejeli jitihada za rais wetu. Sisi tuko na nyinyi mheshimiwa mbunge, na nilifikiri kwa kauli ya iliyojitokeza jana na juzi yake, nyinyi wabunge labda msingesema maneno ya aina hiyo. Kwa wale watu waungwana wenye nia njema kama wewe ninavyokufahamu, ndio maana umethubutu kusema hayo maneno hapa. Na sisi lazima tujitahidi kuhakikisha kwamba basi tumtetee na kumpenda sana rais wetu. Hawa wote ambao wanaota ndoto za mwaka 25 ya uraisi itageuka kuwa ndoto za jinamizi, sio namna nyingine. Itageuka kuwa ndoto za jinamizi. Haiwezekani. Wewe leo kwanza hujui kama utakuwa hai. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza tuwe hai. Huna hakika kama 25 utakuwepo. Wewe unaota hizo ndoto za hewani tu hivi hivi bila sababu yoyote, haina maana. Kwa hiyo sisi tunaendelea na waheshimiwa wabunge, tunajua nguvu yenu ni kubwa pia. Nguvu hiyo itumike kuhakikisha ndani ya mbunge kuna usalama wa kutosha wa uhakika, ili tuendelee kumsaidia rais wetu kwa kazi hii nzuri inayolipa. Katika mikopo ambayo mimi binafsi kama mwenyekiti wa mkoa nimefurahia sana, mikopo niliyofurahia kuliko mingine yote iliyokopwa ni mkopo huu ambao umeenda moja kwa moja kwa watu wa ngazi ya chini. Shule ya msingi iko kwenye vijiji, shule ya sekondari iko kwenye kata. Mikopo hii zahanati iko kwenye kijiji, vituo vya afya iko kwenye kata. Fedha hii, mikopo hii ndio imewalenga watu wa kawaida kule chini. Hii hata kama tungeambiwa tunalipalipaje mkopo wenyewe wa muda mrefu, tungeambiwa tunalipalipaje huu mkopo unakubuudhi wewe wapi? Mkopo huu ni mkopo safi sana na umewafikia Watanzania walio wengi nchi nzima. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo sisi tunatambua jitihada za rais wetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lengo la siku ya leo imelenga kwenye sekta ya maji, lakini kama nilivyowahi kusema huko nyuma, ninaendelea kuwapongeza sana wenzetu wa RUWASA na BAWASA kwa kazi nzuri wanayoifanya ndani ya mkoa wetu wa Manyara. Mwaka jana ninakumbuka tulipata bahati ya kukagua miradi ya RUWASA na BAWASA, na tumepita maeneo mengi sana ndani ya mkoa, wilaya zote, halmashauri zote tumepita kule. Tulipokagua ile miradi tumegundua mafanikio makubwa yaliyojitokeza, na tunafahamu miradi hii ilipokuwa inatekelezwa ndani ya halmashauri kulikuwa na suasua mingi na kutokueleweka vizuri kwingi maeneo mengi. Mradi unaweza ukakaa muda mrefu, utekelezaji hauonekani. Ndani ya muda mfupi RUWASA walipoanza kutekeleza miradi hii, tena nyingine viporo vilivyokwisha kuachwa na wakandarasi, sababu hazifahamiki. Basi wenzetu wamechukua na wametekeleza na miradi imeonekana ni mizuri ya kuridhisha sana. Sasa mimi nina matumaini kwa vile nimeshaweka imani kubwa ya kuamini, basi hii ambayo imesainiwa leo mbele yetu, sisi ni mashahidi wa kutosha kwamba kutafanyika kitu. Na mpango huu wa ndani ya miezi 6, ninaamini miradi hii itakamilika hata kabla ya miezi 6 kwa jitihada za RUWASA ninavyoifahamu.